Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunadumbukia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni sawa kwa wanaume kuomba talaka?
Kwani kuna ubaya gani kuomba? Naomba talaka, mke wangu naomba talaka. Ama hiki kitu ni kwamba mimi mwanamume siwezi kuomba, natoa.
Sasa hapa ndio nataka tujue, kwa sababu kila siku watu wanafunga ndoa na ndoa zingine zinafunjika. Ngaraijo, ndoa zinafunjika na zinafungwa. Alafu idadi kubwa inaonekana kwamba wanawake ndio wanafurahia sana ndoa na wenyewe ndio wa kwanza kabisa kusema naomba karata, eti karata, talaka yangu, nipe talaka yangu. Sasa tunataka tujue leo, je, ni sawa kwa wanaume kuomba talaka?
Kwa wanaume kuomba talaka ni sawa, kutokana kwamba pale mnapokuwa mnaishi labda kwa muda fulani, alafu unakuwa unatoka labda nje ya mstari, labda kuna matatizo unafanya, labda nakurekebisha, inakuwa we uelewi. Kwa hiyo yeye ni haki kuomba talaka yake.
Mwanamume sio aliolewa, mwanamume ndio alioa. Sasa ni yeye kusema leo sio mke wangu basi, sio mpaka aseme naomba talaka, kwa sababu itakuwa ni yeye mwanaume kaolewa.
Mimi niko katika imani ya Kiislamu. Ninavyojua mimi, talaka anayetoa ni mwanaume, sio mwanamke kwenda kwa mwanaume, hapana. Ni mwanaume anatoa kutokana na zile sababu zinazokuwepo ambazo zinakidhi kufanya hivyo. Ila swala la kuomba mwanaume talaka, labda ukute hizo ni ndoa za mikataba ambazo zinafanyika kwa wenzetu Ulaya huko, au hata hapa Tanzania zipo ndoa za mikataba za kiserikali. Ndo mnakubaliana pale kwamba bwana, ukifanya hili na hili na hili basi nitaomba talaka. Hilo inawezekana kwa mwanaume kuomba talaka, lakini katika ndoa za kiimani za kidini hizi sijawahi kusikia kwa kweli mimi.
Hamjawahi kusikia mwanaume nyumba inacharuka mpaka akakimbia mwenyewe akaacha akamwacha mke wake nyumbani? Hii haijawahi tokea.
Wanakimbia.
Inatokea sana.
Inatokea asilimia nyingi sana.
Mtu anatoka ndugu.
Yeah.
Hebu tueleze kidogo.
Sasa tuambie kidogo.
Tuambie dada.
Kuna baadhi ya wanaume ambaye anatoka nyumbani kwake anakuja kukaa kwangu. Ina maana ikitokea tumekorofishana, siwezi kutoka mimi, lazima atoke yeye.
Na si ndo hawezi kuomba talaka hapo.
Ataombaje wakati uko ndani ya mke nyumba ya mwanamke?
Yuko kwangu. Ina maana kama simtaki lazima atoke. Hata kama asipoomba talaka naweza kumfukuza akaondoka. Alafu sasa hivi maisha yamekuwa tofauti. Mimi nimeolewa, nimejenga na mwanaume. Alafu inatokea eti ananipa talaka mimi, naenda wapi? Kama amekushinda, nyanyuka ondoka.
Sasa kama mmegombana na mama, ili asitokee makuu zaidi, ni vizuri baba uchomoke, sababu mkiendelea kukaa pamoja yatatokea mengine tena ambayo sio mazuri. Kwa hiyo naona kukaa pembeni, hasira zikipungua pengine unaweza kurudi, au wazee wakakaa wakawarudisha mkakaa vizuri basi. Lakini huwezi kusema ati mama, kwa sababu nataka ushanikorofisha sasa nataka niondoke hapa, hebu nipatie karatasi.
Sasa sio.
Haiwezekani, kwa sababu unajua pale ni kwako.
Kwa hiyo nyumba ni mkataba wa mpaka kufa, mpaka mwisho, mkijenga pamoja.
Ndio inatakiwa hivyo.
Sina haja ya kusema sana, muone wenyewe tu, twende kazi.
Mtaa huu sio mtaa mzuri. Jamani, vipi tena asubuhi asubuhi?
Sio vipi, wewe siulize mzee, tazama mwenyewe tu, tukiona atajua ni nini anaendelea.
Sasa mimi sio mfalme njozi mpaka nijue kilichowakuta au malaika. Mama, vipi tena mumeo kawa Ronaldo?
Aiyo kasema Ronaldo. Na nikumbusa ile muziki kish kama Ronaldo ki, lakini hapa ni hesi hata kucheza, mkono anauma.
Umekuwa ala. Kama hapo atakuwa sio Leonardo, atakuwa Ezekiel.
We, mwanamke hii inaruka vichwa kama mcheza mpira.
Kawa Budapest Lewandowski mpaka luke vichwa.
Ikikuja ni leo. Nikuja leo leo nataka karata yangu.
Alata.
Nimwandikie huyu karata mke yangu. Haitaki kuondoka, nikuja nyumbani. Haitaki kuondoka, niandika karata tatu. Ndo.
Lata gani tena hiyo unataka wewe?
Si ile mwanamama akifanya vibaya makosa kama kwa bwana yake, naandikiwa naacha kwa karata moja, naacha kwa karata mbili, niandikiwa ama tatu itoki, naandikiwa ndio.
Ala. Talaka. Talaka ndio kuja kuombea mtoto wa kiume.
Ndio.
Unalana. Talaka anatakiwa ombe huyu mtoto wa kike.
Namshangaa.
Binti yangu niliyekuposa. Hem, sikilizeni, mimi toka asubuhi nimefungua hapa, sijauza kabisa. Na nyie mnakuja mnaleta mambo mengine tena. Hebu ndokeni ofisini kwangu.
Wewe una dai zako atakujaje kumdai zako baba yangu wewe vipi?
Kalata unakuja kuomba wewe.
Mbona mimi ndo dai zako unadai talaka?
Basi mimi nahususia na duka, nifanyeni biashara.
Mwanamke anaruka vichwa hiyu, utasikiri mcheza mpira anafunga magoli.
Kama una akili, kama una akili, akili zako si unaziendekeza.
Nipa basi mali ya baba yako, nipe karata. Haya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Sababu unakuta kwamba tumechuma wote, tumejenga wote, unanifukuzaje?
Lazima hapo nitachukua hatua.
Tumechuma wote, anitimue hivyo kwangu haitawezekana. La sivyo naona huyu mwanaume hatuwezi tukakaa pamoja. Wote wawili tutoke, hiyo nyumba inabaki kwa ya watoto. Yeye akatafute kwingine, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Nitamlazimisha, tutakaa wote, atakuwa anaendelea na vitu vyake ambavyo mimi sijavipenda. Kwa hiyo akinifukuza na yeye pale asikae, wote tutoke, ile nyumba ibaki kuwa ya watoto, yeye akatafute aoe huko na mimi niendelee na maisha yangu.
Kama hamna watoto hapo mtafanyaje?
Tunagawana.
Mnagawana nyumba?
Ndio maana yake.
Ama mimi nilifikiri mnaondoka mnaacha, akasema mbona watu hawajawahi kuokota nyumba?
Hapana. Inauzwa, tunagawana.
Kumbe ukipata matatizo hapo utang'ang'ana hapo hapo kama umekalia gundi hautoki
Na kama mwanamume anakataa kutoa, je, yani bado anakupenda, inakuwaje? Mimi ndo hapo yani unabidi ung'ang'ane. Kwa hiyo eh?
mpaka mkigombana unajaribu unasubiri.
Na wewe umeamua kwamba ujisikii tena, mapenzi yamekwisha, lakini mpaka atoe mwenyewe, asipotoa huko hapo hapo.
Kuna ile kauli anasema kuoa najua lakini kuacha siwezi. Unaona hiyo original hiyo, mkiachana anakufuata huko huko, akikuta unasimama na mtu unakula knuckles.
Hiyo kauli umeitani mwenyewe.
Kwa nini?
Masai, kuna watu wengine wakipenda kutoa hoja zao wafanyeje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo ramani kama kawaida. Kesho na wewe ujumuike hapo, tuwe pamoja.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye bus pop.
Habari yako mwananchi, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Chalinze. Mada yetu ijayo anasema mijadala ya wagombea kuhusiana na masuala ya elimu, je, itatekelezeka? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Ahadi za kuhusu elimu wanaahidi mara nyingi na huwa hawaikamilishi.
Swala la elimu kwamba sio nataka kwamba viongozi wetu watutekelezee.
Nazungumziwa sana sana tu ni maneno tu, lakini mwisho wa siku utekelezaji inakuwa mtihani.
Kwa hiyo sasa hatuelewi kama watatekeleza au vipi.
Yaani kila kipindi cha uchaguzi kifika, maneno ni yale yale, kinachobadilika hakuna.
Baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea?
Nasema tena, kwa wale ambao mlishindwa kutazama kipindi yetu kutokana na mazingira tu ya kubanwa na shughuli yako ya kila siku, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, Engrajo, utaona hapo kipindi yetu bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, unaingia Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, ukurasa yetu inakuja, unatoa hoja yako hapo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.